Kenya yaripoti wagonjwa wapya watatu na kufanya maambukizi kufika 31. Wizara ya Afya imesema watu watatu wamethibitishwa kuwa na maambukizi ya COVID-19 na kupelekea idadi ya wagonjwa nchini humo kufikia 31. Imeelezwa kuwa watu wote ni wanawake raia wa Kenya wenye umri kati ya miaka 30 hadi 61 na walikuwa karibu na wagonjwa wa virusi hivyo. Tayari wapo karantini wakiwa chini ya uangalizi wa wataalamu. Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amesema watu takriban 1089 wamekuwa karibu na wagonjwa hao na watu 123 kati yao tayari wameruhusiwa baada ya kumaliza siku 14 za uangalizi, huku wengine 906 wakiwa chini ya uangalizi. Kaunti zilizoripoti maambukizi ya coronavirus hadi sasa ni Nairobi, Kilifi, Kwale, Mombasa pamoja na Kajiado. Lakini pia Wizara ya Afya imezuia chloroquine kuuzwa bila kibali cha madaktari huko nchini Kenya. Wizara ya Afya nchini Kenya imepiga marufuku maduka ya dawa, maduka ya kemia kuuza dawa za chloroquine kwa watu wasio na kibali cha kutumia dawa hizo kutoka kwa daktari. Agizo hilo linakuja baada ya watu nchini humo kuanza kununua dawa hizo kwa wingi kufuatia madai kuwa zinaweza kutibu coronavirus. Taarifa hiyo ilitolewa kwa watumishi wote wa afya, inasema matumizi mabaya ya madawa hayo yanaweza kusababisha upofu wa maisha. Wiki chache zilizopita, Rais Donald Trump alidai chloroquine inaweza kuwa tiba ya COVID-19. Ni kauli ambayo imepelekea uhitaji mkubwa wa dawa hiyo Marekani na nchi nyingine. Hata hivyo, wataalamu wa afya bado hawajaruhusu vidonge hivyo kutumika kwa ajili ya kutibu virusi vya corona. Mimi ni kusihi uendelee kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago, lakini pia hakikisha una turn on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi. Asante.